Mtoto wa kike kwa kuhakikisha usambazaji wa sodo kwa wanafunzi wa shule, mpango ulioshinikizwa na serikali kuu kwa ushirikiano na wawakilishi wa kike kwenye kaunti zote. Haya ni kwa mujibu wa mwakilishi wa kike kaunti ya Taita Taveta Lydia Haika, ambaye ameongoza shughuli hiyo kwenye maeneo bunge ya Mwatate, Voi, Wundanyi na Taveta mtawalia. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Zaidi ya wanafunzi 15,400 wa jinsia ya kike kutoka shule 217 katika kaunti ya Taita Taveta wamenufaika na mpango wa sodo kutoka kwa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Taita Taveta, huku wengine wakiweza kunufaika na basari ya shilingi milioni 2,400,000, huku wanafunzi hao pamoja na wazazi wakiendelea kupewa hamasa kuhusiana na elimu ya mtoto wa kike. Na sasa tupate baadhi ya kauli.
This will keep a girl in school. Gone are the days when girls used to miss school because they are on menses, na wale wazazi wao wana uwezo, watoto wale wanaendelea kusoma, wale needy wakikaa nyumbani. Serikali inaendelea kuleta equity in education na tunaendelea kushukuru. Pia tunashukuru the national government because of the bursaries. Wakati mtoto amepewa bursary, a child who is needy, a child who is vulnerable, akipata bursary, maisha yake inabadilika kabisa na hata anakuwa mtu wa kusaidia other people in the community.
Wengine walikuwa wanatutumia vibaya. Wakati umeenda kumwomba hii, naye anasema nakupatia pesa na wewe utanipa nini? Wasichana mnanisikia? Mkiwa na hii changamoto, afadhali muende kwa mwalimu, muende kwa viongozi wa serikali. Kama mama na wazazi hawawezi, mkuje tu mseme, isikuwe aibu. Sema mimi nimeshindwa kwenda shule sababu ya hii na hii na hii, na tutawashughulikia. Msiende kwa mikora, msiende kwa wapi kutafuta sodo, lakini serikali itahakikisha kwamba hii program inakuwa expanded ku ensure that kila msichana anakaa shuleni wakati ambao unaofaa, na hiyo challenge ya hedhi isiweze kufanya nini, kututoa madarasani.
Na wakati mlituchagua kipindi cha pili, mimi nikaongoza wenzangu kina mama, tukaenda kwa rais, tukamwambia hii program ya sanitary towel sisi women reps tunataka kufanya sisi kama wamama. Sisi tuna uchungu wa wasichana, tumeshakuwa wasichana, tumepitia, tutafanya hii program kwa nguvu na bidii ili watoto wetu wote wapate hizi sanitary towels. Na ilikuwa ni mvurutano hapa na pale, lakini tunamshukuru rais wetu William Samoei Ruto kwa sababu he saw sense in it na akasema hii program ya sanitary towels, kina mama viongozi, women reps, you will lead it kwa nchi yote mzima. Wale ambao ni walengwa wa hizi sodo wacha wapate wao. Why am I saying this? There was a time tulipatiana sanitary towels, baadaye tukazikuta kwa market zinauzwa.
Na hayo yakijiri, mtoto wa kiume ametajwa kusahaulika, huku wito ukitolewa kwa viongozi kuwakumbuka. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Naam, asante sana Julius Mariki. Na kufikia hapo mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiondoke hapo ulipo, maana nitakuwa nikirejea na mengi.